Okay, watazamaji wa Foxe TV, leo tuko na Rajabu. Ni kaka yangu pia, naweza nikasema ni kaka yangu, lakini kwa muonekano huwezi ukasema ni kaka, naweza ukasema ni mdogo wangu. Lakini leo tutafanya naye interview na tutajua maisha yake na tutajua kilichotokea mpaka anakuwa katika huu muonekano kwamba ni kijana mdogo, lakini ni mtu mzima ambaye tunamwona hapa ana miaka 35. Huwezi amini, lakini leo Foxe TV tunafanya naye interview na tutajua mwanzo mwisho wa stori yake. Bwana, habari sasa hivi?
Salama vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Wengi wangependa kufahamu Bwana Rajab, unaitwa nani na mzaliwa wa wapi na miaka, kila kitu pia.
Da, ni mzaliwa Tandika na miaka 32, mzaliwa Temeke hapa hapa, sema kwetu kabisa halisi Uzalomoni Rufiji, nakaa kwetu kwa bibi Rufiji, sema Temeke ndo ipozaliwa. Nyumba yetu napenda nikwambieni, ipo Yombo, ingine Kilimahewa hapo. Ni mzawa.
Mzawa kabisa wa Dar es Salaam.
Mzawa kabisa Dar es Salaam.
Miaka 32 ni mwaka gani?
Huo mwaka 88 ndo nilipozaliwa, mwezi wa 3 nizaliwa mimi, ndo naanza kuona jua.
Lakini wengi pia wanasema labda wewe ni mdogo na wanakuita dogo. Hii huwa unaipokeaje wewe Rajab?
Naipokea vizuri kawaida, maana wakijiona wenyewe wana ugoko, mimi sina ugoko, basi wanaona mdogo wao, wananijua mimi picha halisi, wananisalimia kaka Rajabu vipi, asema wasionijua wataniita dogo, mtoto, sijui nini, madharau kibao. Lakini mi nipende kujielezea, sio mdogo, mkubwa, sema umbile na matatizo yangu ndo itabidi niwe hivi. Lakini
Okay, unasema maumbile ndo na matatizo ndo amekufanya labda uwe hivi katika huo muonekano wa udogo. Watu wenzako au watu ambao wana umri kama wa kwako uliosoma nao, uliokuwa nao, sasa hivi wapo kwenye kimo gani na wapo level gani sasa hivi ya maisha?
sasa hivi watu niosoma nao, kiambiwa bwana mtu fulani nisoma naye, huwezi kuamini, hata yeye mwenyewe binafsi haamini, maana yeye mkubwa, utakuta ashaoa, ana watoto watatu. Kaambiwa wewe huyu umesoma naye, hawezi kuamini, asema nisoma naye mbona mdogo, umbile lake sio sana, mimi kama mtu wa miaka 10, lakini na miaka 32 nisoma naye, wananijua wachache sana. Nikwambia na miaka 32 nisoma na yeye, ataitikia bwana mkubwa huyo nisoma naye.
Na watu ambao umesoma nao huwa mnawasiliana mpaka sasa hivi au wengi wao hamuwasiliani na sasa hivi upo na maisha yako binafsi?
Wengi nafahamiana nao, akiniona wananijua na mimi nikwaona wananijua. Sishangai tunasalimiana nini freshi, tunasalimiana kutoana hai, mambo vipi, poa, una mishe gani? Mimi najishughulisha Tandika na vitu, nikona mwanangu anauza nguo na mimi nijishughulisha, wala niachie kazi na mimi niunge, basi maisha alhamdulillah yanaenda. Namshukuru Mungu, kula nini najitegemea mwenyewe, angalau nina mama, nina kaka, nina dada, na ndugu.
Okay, Bwana Rajabu, sawa, maisha ndo yanaenda hivyo, lakini pia wengi wangetamani kujua, umesema huu muonekano wa umbile dogo na umri mkubwa ilianza ukiwa na muda gani, labda ukaanza kujiona hupo hivyo, na kwa nini ilitokea hivyo? Hebu tupe kidogo historia fupi ambayo wengi wangefahamu chanzo kilichokuwa ni nini.
Da, napenda kuongea. Nilikuwa shule nisoma la kwanza mpaka la nne, kanitokea matatizo, nienda chuo Ijumaa kushindana hadithi, Basi nilivyorudi nikakutana kitu njiani, ndo hadi leo hivi. Lakini bi mkubwa wangu
Kwa darasa la 4, na ilikuwa ni mashindano ya nini ya shule?
mashindano ya Qur'ani chuoni.
Mashindano ya Qur'ani chuoni. Ikawaje sasa baada ya hapo kwenda kwenye mashindano na kwa nini ilitokea hivyo baada ya hayo mashindano?
Sijui, siongei sana, nikafurahisha watu. Nienda chuo nishindana hadisi vizuri, nilikuwa mtu wa kwanza, nipewa zawadi yangu. Baada ya kurudi nilikuwa na wenzangu kama wawili, wao wapo nyuma, mimi natangulia mbele. Nikamuona mtu simjui, kumuona macho kama akaingia kiza, nikadondoka hapo hapo. Basi wenzangu akapeleka salamu kwa bi mkubwa, Bwana Rajabu tumtoka naye madrasa kadondoka bondeni. Vipi, si hatujui, nendeni kamuokoteni. Ndo hivyo labda
Kwa chanzo ndio kikaanzia pale, lakini baada ya hapo ulikuwa na muonekano mzuri na ukuaji ulikuwa ni unakuwa vizuri na masomo ulikuwa na perform na ulikuwa namba 1 unashika.
nikuwa namba moja, sikosei. Hata shule kutokea mtihani au kitu chochote cha kushindana, nikosa namba moja, namba mbili, basi na nafasi kidogo, pointi moja au nini. Basi
Baada ya hapo bi mkubwa kuambiwa kwamba mama kuambiwa Rajabu kadondoka bondeni. Ilikuwaje sasa baada ya hapo?
mama baada ya hapo akanilaza, kakuwa kazini, kapigiwa simu Rajabu kaanguka, kapigiwa simu, karudi. Kavaa kanga, kanipeleka hospitali hapo Mango, kanipiga sindano degedege, mpovu mdomoni na puani. Mwisho wa siku nikaambiwa hali mbaya, mpekeni Temeke, hiyo hali ishakuwa mbaya, mtoto anakoroma, anatoa mapovu mengi mdomoni na puani, mpekeni Temeke. Nienda Temeke nikalazwa miezi mitatu, sili kitu na babajuliwa tu mdomo na sukumizwa uji na mama yangu.
Na hapo darasa la 4 ukiwa na miaka mingapi?
Hapo darasa 4 na miaka 10. Na miaka 10. Basi mama vonikaa miezi mitatu Temeke, mama akaambiwa hii sio shida, labda homa, haya mapepo, nenda kwanza kanisani muombeombee, labda atapona. Sawa, mama akaenda kanisani.
Ilikuwa kanisa, walimshauri aende kanisani na sio msikitini, maana ni Muislamu na ulikuwa unasoma madrasa. Na hiyo umetoka madrasa ndio ukapata hiyo hali. Kwa nini hawakushauri uende labda msikitini ukafanyiwe dua, na kwa nini wakashauri uende kanisani ukaombewe?
Maana akopo mwenyewe mama akopo hajiwezi hivyo kuniona mwanaye natoa mapovu mdomoni na puani. Basi mtu akamfata, twende kanisa, kanisa hili napoendaga kuongea majambo, basi Mungu atamfungua atamponya. Lakini mwisho wa siku nikutana na babangu mdogo, sikosei, akaniambia, bwana, mbona unahangaika sana, hilo tatizo rahisi, mpekeni mashine ya maji kwa China, labda kidogo atakuwa mkekemavu. Sawa, nikapelekwa mashine ya maji, nikaanza kukaa tena, kutambaa tena, kusimamia ukutani tena, hadi nunuliwa mkongoja, natembea juu tena, hadi sasa hivi natembea hivi. Da, namshukuru sana Mungu. Mungu ndo kumwabudu kila kitu, bila Mungu mi leo zingi nikipona.
Hilo tatizo kwa lilianza darasa la 4 na ilishika muda miaka mingapi mpaka ukajisikia nafuu ukaanza kutembea?
Da, miaka miwili.
Miaka miwili ukawa hupo unaumwa hoi.
Miaka miwili nilikuwa naumwa, sijitambui, simjui anaongea wala anaotoka. Mimi nakaa tu naangaliwa na kulazwa, kugeuzwa, kubabajuliwa mdomo, kunywesha uji, simjui anaongea wala anatoka. Hivyo kidogo nimpata fahamu, wenzangu wa chuo wamekuja kuniona dua dua nini, ndo baadaye nikaja nikaita usiku mama. Mama akashangaa sana, mwanangu leo kanitamkia mama, basi kapona. Mama akacheka, kama utaongea mwanangu, sema ndugu watu baadhi akasema huyo mwache haponi tena, ashakufa. Lakini mama akapambana na mimi hadi siku moja usiku kama saa 8 nikatamka mama. Da, mama akafurahi sana sana, tena baada sana akasema alhamdulillahi, Mungu mkubwa. Basi akanisomea dua nyingi sana, akanipeleka naniu, akaniuliza vipi mwanangu na hali poa, kwema.
Okay, baada ya hapo sasa Bwana Rajab, ulipopona na ukamwita mama, ukaamka, ukaanza kupata nguvu, ukaanza kutembea na fimbo eh? Ehe, baada ya hapo ukaendelea na shule, ukaendelea na madrasa. Baada ya kuambia bwana tatizo lilianzia madrasa au watu walikurushia mapepo kama wanavyosema madrasa.
Baadaye mama ashanipiga sindano, ndo jambo linaonekana. Ashanipiga sindano ndo niambiwa bana, siwezi nikaongea sana, wewe bwana kuna mifupa fulani ushaiua, kwa hiyo hapo pitishwe naniu, kuna vidude fulani kama vina nini, upitishwe hiyo ndo mgongo ukae sawa, mgongo ujawa hivi. Sema baada ya kufuuliza kule kwenda, mgongo umekuwa vizuri, tembea tembea vizuri. Baada ya marafiki zangu blaza zangu kasema Rajabu hatuamini, tumejua wewe ndugu yetu ushatutoka, lakini leo tunakuona, tunapiga stori na wewe, tunacheka na wewe, matani sana, matani ya mpira. Da, basi Mungu mkubwa, kwanzia leo usimdharau sana mama. Mama ndo mtu wa pekee duniani. Nikasema wanangu, kwa vile mama amenisaidia, hata kama sijamuona, maneno ya kuambiwa bwana mama yako ilikuwa hivi hivi. Nikasema mimi mama sijokuwa na mdharau, sitokuwa na mletea jeuri, hata kama jambo nikosea tampigia magoti mama ili anisamehe tuae na amani, lakini sito siku moja kumuuzi mama akaumia.
Okay, sasa Bwana Rajabu, blaza yangu, life au maisha sasa hivi kwako kwa upande wako, miaka 32 sasa hivi. Mwanzo kumlazi nilisema miaka 35, kwa hiyo ni miaka 32. Maisha yako sasa hivi na watu kama umri wa kwako sasa hivi wana watoto, wana familia, wana maisha pia ambao wanaiendesha na kuna watu kabisa wanawategemea kwao. Kwa upande wako wewe maisha yapoje na nyumbani kunaendeleaje pia kwa maisha yako binafsi?
Da, nashukuru, swali zuri sana. Mimi kwa upande wangu wa maisha nashukuru miaka 30 nishaoaga mke nikaishi naye, kukaa naye kabisa nyumbani, nikahudumia kila kitu nini, mpaka Mungu ivamningia wepesi nijenga nyumba yangu. Kaambia mke wangu haina budi kukaa hapa, basi ni kujengea nyumba Mikocheni. Kwa hiyo Mke wangu yupo Mkoshini, mke wangu wa kwanza ana ashanizalia watoto wawili,
Na watoto wawili mpaka sasa hivi.
ndio
Wana umri gani sasa hivi watoto wako?
mmoja miaka 4, mmoja 7.
Ni wa jinsia gani wote?
Mmoja wa kiume, mmoja wa kike, jinsia.
Hongera pia bwana Rajabu.
Da, asante sana.
Okay, lakini umesema mke wako umemjengea huko na unaishi naye mpaka sasa hivi au mumeachana kidogo?
Da, naishi naye huyo mke, maana nakuja mchana kushinda huku, namwaga vizuri mke wangu, naenda kazini kutafuta, maana nikaa nyumbani nitakula nini na familia. Watoto kama wale wanahitaji hela za shule, kuna kuumwa. Kuumwa hatusemei sana, mambo ya Mungu. Siwezi nikasemea kuna shule, kuna ada, kuna mtihani, kuna nini, mambo kibao. Watoto wajiangalia kichwa kimoja, tabidi nitoe hela, nitoe nini, mradi yule asome, baadaye aje kusema ah, baba yangu amenilea vizuri, akiambiwa hiki basi anafanya fasta.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unafanya kazi gani mpaka sasa hivi?
Mi sasa hivi mi najishughulisha Tandika sokoni, nilikuwa nauza mfuko, sikosei, kwa nauza mfuko. Sasa hivi na mwenyewe nimeamua kujishughulisha na nguo za mtumba, nauza mtumba na meza yangu, kwa siku, kwa wiki nalipa 30
Unalipia 30.
kila mwezi. Kwa hiyo mi natoa miezi 4 120,000, nafanya kazi yangu navyojisikia, kodi ikiisha naongeza. Alhamdulillah.
Okay, mara ya kwanza labda mtaji ulipatia wapi au kikomo cha elimu yako iliishia wapi? Hatufahamu pia hicho.
Da, swali zuri sana. Napenda niseme mi hivyo, baada ya kutembea Mkongoja, kuna dada yangu alikuwa pisi sana, anaitwa dada yangu Bahati, simsahau sana. Huyo kopo nakaa naye, na yeye akopo anasoma shule moja na mimi, akuwa ananichukua asubuhi, tunaenda wote shule, mnifunza kuandika tena mnifunza kusoma, mpaka leo tumaliza darasa 7. Majibu ametoka bwana Rajabu kafaulu. Baada ya kufaulu, mama akahangaika, kanikatia fomu nini nini, sijui kufuatilia nini pale shule. Basi nikaenda sekondari nikasoma form 1, form 2, form
Sekondari ulifaulia shule gani?
sekondari. Napenda nikumbusheni, sekondari nisoma nani Taifa, nisoma sekondari yangu Taifa.
Taifa ilikuwa inaitwa Taifa.
Naitwa hiyo shule Taifa, nisoma pale form 1, form 2, form 3, nikaja kufeli kidogo, bado max 2 nakumbuka kama sikosei. Nikafeli, niambiwa bwana Rajabu umefeli, kama umefeli tafuta kazi ingine, udereva au nini, kitu chochote. Mwalimu ndo kaniambia.
Mwalimu alikushauri hivyo.
Mimi nikamwambia kwa sasa hivi kazi udereva bajaji sio kweli.
Kwa muonekano huo kweli ungeweza kufanya muonekano huo unapoonekana urefu, kweli unaweza kuendesha gari ukapewa gari ukaendesha?
Gari inawezekana kuendelesha, sema kwa ajili mimi mfupi naongezewa tu kiti changu cha udereva kiwe juu, naweza kuendelesha haka tapokuwa mi kichwa changu chepesi, nikielekezwa baada mwezi wiki 3 au wiki 2, basi mwenyewe kwa naliweza gari kulihimili.
Naenda barabarani, nazunguka nalo, narudi, nalipunzisha.
Okay, sawa bwana Rajabu. Baada ya hapo uliposhauriwa kwamba umefeli, hebu tafuta kazi yote ya kufanya. Ehe, ikawaje?
Basi mama ametaka nipeleke gereji, sema blaza yangu mimi akamwambia kwanza huyo simfuatilie gereji.
Blaza yako yupi huyo?
Blaza yangu huyo askari wa kituo cha Kichangani.
Blaza ndo alikuwa amekusaidia pia.
Napenda nimsapoti sana huko alipo Kichangani, na sasa hivi kasafiri na mwenzake wameenda Kongo na bosi wao kufanya kazi. Napenda nimpe sapoti sana blaza Sele, napenda sana nimpe sapoti, yupo nyuma na mimi. Chochote kile mimi kwa na shida nacho, nikimfuata bi mkubwa, mimi na shida moja mbili tatu, ananiambia mwanangu, suna kaka zako kawafate. Mimi nikimfuata basi huyo, hata nikimwambia blaza na shida 100,000, 200,000, 300,000, basi aongei maswala mengi, anaingia mfukoni kama nazo, au muda mwingine ananiambia mdogo wangu, hapa hela ninazo, sema zipo kwenye simu, ngoja nikatoe na kuletea wewe, nisubiri nyumbani. Basi anakamilisha hilo swala, ananipa niaga vizuri.
Pia hongera kwa kupata ndugu ambao wanakujali pia na wanakuthamini pia na wanathamini mchango wako pia.
Kutokana mimi kwa swathamini, kwa sina adabu nao na dharau, nao singe wakinisamini sasa hivi. Kwa na dharau ni kuwaona na anyali na tukana na nini, swasalimii kama wakubwa, lakini mkubwa kwa nampa heshima yake. Nikimuona Kasele kaja, Kasele nampigia tena magoti, Kasele shikamoo, za kushinda vipi huko na kazi nini, wanangu hajambo, hajambo, vipi vipi, kaniletee maji mdogo wangu, naenda namuoshea jagi nini, chombo cha kunywea maji, alhamdulillah. Ndio maana sasa hivi wananipenda mdogo wao, lakini kwa siwaoneshei adabu, ningi wakinipenda wakiniona kama fala tu.
Okay, bwana Rajabu, unasema ndugu zako wanakupenda kutokana na wewe ulikuwa unawapenda na unanyenyekea, unawajali, unawathamini pia. Una wadogo zako au hauna wadogo zako? Wewe ndio ulikuwa wa mwisho?
Napenda kusema mimi na mdogo wao, wadogo zangu wawili.
Wana umri gani wadogo zako wote sasa hivi?
Wadogo zangu mmoja ana miaka 18, mwingine anamaliza la saba mwaka huu miaka 14.
Okay, sasa hivi hao wadogo zako wanakuonaje labda na wanakuchukuliaje?
Heshima pale pale, heshima ifate mkondo wake, kama unavyojua blaza, mkubwa mkubwa tu hata afe, lakini heshima yake ile ile. Kaka kafa, kaka nini, kaka anaumwa, pale pale mkondo wake heshima. Ninapenda niwashukuru sana wadogo zangu, ananionyesha heshima, akiniona shikamoo kaka, naitikia. Sio mmoja tu, wote wawili wakiniona sehemu yoyote, shikamoo kaka, za usubuhi, za mchana, kaka nina shida na 2000, nikuwa nacho nampa kwa ajili mdogo wangu ana heshima, nampa hela. Nikuwa sina, nikuwa na chochote kile kidogo, mwambia mdogo wangu nina hichi, nikupe, nipe kaka, na shida nacho nampa, basi ile hela anaondoka ni michezo yake. Basi
Okay. Baada ya vitu vyote hivyo kutokea na ndugu, majirani pia ipo vipi?
Watoto wa majirani pia wanakuchukuliaje? Au madogo unajua kabisa hawa ni wadogo zangu, lakini unaona kama wanakuletea madharau. Inakuwaje kwa upande wako?
Da, napenda kushukuru marafiki wadogo zangu, hajawahi kunivunjia heshima. Wakiniona tunapita, kakake Hashimu, shikamoo, naitikia. Au vipi wadogo zangu hapo, Hashimu hatujamuona au nani hatujamuona kucheza naye. Yupo nyumbani kamfateni. Basi ndo hivyo, aniletei dharau kwa kweli. Marafiki, majirani, nani wote binafsi waniletei mimi madharau. Hayo marafiki, hata marafiki zangu wa kike wa kiume aniletei dharau, heshima ipo pale pale. Kama mkubwa au kama mimi mdogo kidogo, basi nikimuona blaza, blaza vipi, poa, shwari shwari, shemeji ajambo ajambo, vipi, poa, watoto freshi. Basi mimi naondoka kina harakati zangu, kama wadogo zangu hapa, vipi, shwari, kama kaa kama kaa, fresh baridi, wadogo zangu mnaenda lodi, kama vipi taonana baadaye nikirudi.
Maisha yanaenda hivyo. Okay, Bwana Rajabu, pia umezungumza mama anafanya kazi za hapa na pale Temeke. Umezungumza kuna kaka zako ambao wanafanya kazi serikalini pia. Pia umezungumza kabisa kwamba una watoto pia, moja darasa moja miaka 7, eh? Mwingine miaka mingapi? 18. Mtu mzima sasa hivi. Huyo miaka 18 sasa hivi na elimu gani?
Da, huyo miaka 18 nashukuru. Sinajua vijana sasa hivi wanawake
Ni mwanamke.
miaka 18 vijana sasa hivi wa muda wote wanaanza mapenzi twazi chochote, anitoke niende kwa mume wangu kumpa utamu, wanatoka. Sema mimi heshima yangu pale pale, akirudi kaka vipi, shikamoo, marahaba,
Anakuita kaka badala baba.
anita kaka, si mdogo wa mwanangu, anita baba, heshima pale pale,
Vitu wake sawa, ni kaka au baba?
baba baba. Maana mtoto huyo mwenye miaka 18, nachopenda kusema nianza mimi kuwa na mama yake, napenda sana kusema miaka 19 hadi sasa hivi na miaka 32. Kwa hiyo nianza kuwa naye miaka 19 hadi sasa niishi naye, nimuoa, nimjengea nyumba, nakaa naye nini fresh. Sema huyo mwanangu mkondo pale pale, sheria ya baba baba, sheria ya nani nani. Lakini mimi nishamwekeaga mabiti, kamwambia mwanangu, fanya umara yako wote, mama yako mheshimu sana, kaka yako huyo mheshimu sana, tena umkumbuke, ngalau we mkubwa huyu mdogo, lakini mkumbuke sana, maana baadaye wewe ukiolewa ndo kaka huyu misha kufa, mama ashakufa, ndo wewe unakaa kinisenta au baba huyo kaka yako ndo anakuja wewe ashikana hivi na mtu mwingine anaozesha, bwana mimi ndo mtoto wa Hadija Shabani sijui nani, anaozesha. Lakini ukija kumdharau huyo, nayo mwenyewe jua kabisa tazaulika. Maana
Mtoto wako sasa hivi huyo wa kike ana mchumba wake, ameshaolewa au ni vipi? Bado unakaa naye pia nyumbani?
da huyo mwingine bado nakaa naye,
Huyo miaka 18.
bado anakaa naye mama yake miaka 18. Sema Atafanya mambo yake mchana, kaza kula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni anakula nyumbani. Akizurura huko sijui na mabwana zake, mabasha zake, mi sijui, lakini anakujaga nyumbani, anasalimia mama, kuna kazi ya kunituma. Ah, mwanangu, kazi ipo au hamna? Nenda tu kazurure. Basi hivyo.
Kusoma somi.
Kusoma si ashamaliza, kamaliza darasa 7 kafeli, kamwambia nikupeleke hata shule ya kulipia, kakataa, kasema baba, utapoteza tu hela zako, mi tena sitaki tena kusoma. Nikamwambia sawa mwanangu, napenda kuniambia ukweli. Mi basi hela nafanyia mambo yangu, tumejenga tumenini sasa hivi kila kitu nyumbani, kila kitu kipo. Kwanza ukiingia ndani kwangu kama Ulaya, kwanza ukiingia kwangu mimi
Kwako sasa hivi utabidi tuende kwako pia tupafahamu.
Da, sio kwa leo. Kwa leo mi mwenyewe nikopo naenda kazini, sema nivunja nijiunge hapa niongee.
Funguke na ueleze kitu ambacho kimetokea.
Ndiyo.
Okay, Bwana Rajabu, sawa, umezungumza vitu vingi sana na ambavyo vimetokea na watu huenda wakapata elimu na wakapata kitu ambacho wamekiona kwako kwa upande wako. Au vipi? Wewe unawashauri nini watu ambao labda wanakufikiria tofauti, au unawashauri nini Watanzania ambao wanakuwa na fikra tofauti na ambavyo wewe unahisi ni sawa?
Da, napenda mniuliza swali zuri. Huko Tandika napoendaga, mtu akiambiwa bwana huyo mkubwa miaka 32 hawezi kuamini fasta fasta. Ah, huyo mkubwa huyo sawa na miaka 10, unaniambia 32. Mia niingilia akilini bado bado. Huyo miaka 10 na mwenyewe mdogo wangu wa mwisho huyo. Naambia bwana wewe laiti ukiyajua zingi ukiongea. Mimi mniona na familia yangu nimejenga nyumba Mikocheni na familia yangu yote inakaa huko, hanitegemea mimi. Sikukuu zote lazima nitoe nini kula, mke akiumwa, mtoto akiumwa, mimi naumiza kichwa sana. Mtoto hela ada, hela nini, mwambia mke wangu, kama unavyojua hali yenyewe ya maisha, kama unavyoiona hali ngumu, utaweza ukaenda kazini usipate hela asubuhi hadi mchana, ukapata shilingi 3,000, alafu ukiangalia msingi umenunua 345,000.
Okay, Bwana Rajabu, labda watu wanaweza kujiuliza, baada ya yote matatizo hayo kutokea, miaka miwili upo kitandani, haujiwezi, mgongo unashindwa kuinuka, mifupa baadhi ilikuwa haikakamai vizuri. Okay, ushaikuwa na labda na tatizo la kusikia ukawa labda usikii vizuri?
Da, sijawahi kuwa nalo hilo tatizo, sijawahi kuwa nalo kabisa hilo tatizo.
Okay, nadhani labda Watanzania watakuwa wameelewa na wewe umeambia kabisa kwamba miaka miwili ya mateso ambayo ulipitia na pia umri wako umetaja miaka miwili, miaka 32. Lakini muonekano ni miaka kama mingapi watu wanakwambia? Miaka 10. Sawa Bwana Rajabu. Bwana huyo alikuwa ni Bwana Rajabu na ana watoto wawili sasa hivi, mmoja miaka 7, mwingine miaka 18, binti wa kike na miaka 18 na mwenyewe mmemsikia hapo. Alafu pia ana mtoto wa kiume ana miaka 7 ambaye ni mdogo. Ana familia yake pia na mke wake pia ameshamjengea. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo ya kiuchumi pia ambayo anapitia na ndugu zake baadhi wanamsaidia, kama alishasema na kakake pia ni askari, anamsaidia 300,000 laki ngapi, imradi tu maisha yanasonga na hapa na pale. Na madharau ya hapa mtaani Basi waache kumdharau, kwa sababu yeye pia ni mtu mzima na anajitambua kitu ambacho anakifanya na shughuli za hapa na pale anafanya hapo Temeke. Hii ni Foxe TV. Cha msingi ni kusubscribe hapo chini kama hujasubscribe, na kama una comment kitu gani ambacho unapenda kitokee na unapenda kitu gani ambacho tunakifanya, utakometisha sana. Thanks, one love. Pia usisahau kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Foxe TV, Instagram Foxe TV Tanzania, TikTok Foxe TV, Facebook Foxe TV. Yes, one love, tuko pamoja sana.